Mwili wa aliyekuwa shabiki wa Simba marehemu Shose Fidelis umeagwa leo tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2017 katika kanisa Katoliki la Magomeni Morocco jijini Dar es Salaam na hatimaye kusafirishwa kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko. Marehemu Shose Fidelis alifariki dunia tarehe 28 ya mwezi Mei mwaka huu 2017 huko Dumila mkoani Morogoro kwa ajali ya gari alipokuwa akirejea Dar es Salaam akitokea Dodoma mara baada ya kumalizika kwa fainali za michuano ya FA ambapo timu yake aliyokuwa akiipenda ya Simba Sports Club iliibuka na ushindi. Na katika ajali hiyo alikuwemo pia mchezaji wa Simba Jonas Mkude ambaye alipata majeraha pamoja na dereva wa gari hilo ambao wote walinusurika isipokuwa tu marehemu Shose Fidelis ambaye alifariki dunia.
Ukweli ni kwamba msiba huu ni msiba wa wanasimba wote, na mimi namuita marehemu Shose jemadari kwa sababu amekufa akitokea vitani na alikuwa ni vita yenye ushindi. Kwa hiyo hakika ni msiba ambao umewagusa wanasimba wote, lakini umewagusa pia wanamichezo, na kama ambavyo umeona leo msibani hapa si Simba peke yake, watu wa Yanga pia wamekuja. Hii ni kuonesha kwamba sisi tunashindana uwanjani, lakini nje ya uwanja ni watu ambao tunashirikiana katika shida na raha. Tuna mambo mengi, lakini la kwanza ni neno la shukurani kwa wanachama wapenzi wote ambao kwa leo wamekuja katika kumwaga dada yetu, lakini pia niwashukuru kwa wale ambao wamechangia kwa hali na mali, Katika kufanikisha jambo hili la kwenda kumpumzisha marehemu kule Moshi. Lakini la kubwa ni kuendelea kusisitiza katika umoja kwamba Simba, nguvu ya Simba ni umoja, na umoja ambao tumeonesha siku ya leo basi uwe ni chachu ya kuendeleza ili tuweze kupata mafanikio zaidi huko mbele.